Kwani si tuko wangapi? Ama mimi mshika shati na chakula hakiliki baba we, kila siku kesi kesi.
Nimechoka mwenzio lawama, sina swaga yoyote na wewe. Bwana, mimi ni Karen ama Malkia Karen, ni msanii wa Bongo Flava and I am the next MVP.
Nimechoka mwenzio, oh, sina swaga yoyote na wewe, mapenzi yangu ya zama, kila nachofanya hakuna.
Mziki kweli ni addiction na ni kitu ambacho nakipenda sana, niko addicted nacho mno. Ni kitu ambacho pia ni cha thamani kwangu sana kwa sababu 99% of my activities of course mara nyingi nakuaga mziki. Haimaanishi tu lazima niende studio au niende nikafanya interview. Mziki ni hata kukaa jikoni unapika unaimba, bafuni unaoga unaimba. So 99% of my life mimi nahisi ni mziki. So nahisi iko hivyo.
Nimechoka mwenzio, oh, sina swaga yoyote na wewe, mapenzi yangu ya zama, kila nachofanya hakuna.
Well, nimeanza nikiwa mdogo sana. Nilikuwa napenda sana kumsikiliza Brandy, nilikuwa napenda sana kuwasikiliza TLC, lakini pia nilikuwa na imitate sana. Kwa hiyo hata kama nilikuwa siwezi kujua maneno by that time, lakini nilikuwa napenda sana kuimitate nyimbo zile pale. Kwa hiyo zikanizoesha na zikanijenga, na mwisho wa siku watu wakaja kunotice kwamba aka katoto aka kanazimia mziki. Yeah. Lakini kwa kipindi kile ambacho niliseize kwa sababu ya shule na kwa sababu nilikuwa mdogo, of course sikuacha. Nilikuwa na activities za shule zinaendelea kuanzia primary, secondary, activities za shule, events nilikuwa nafanya sana. Nilikuwa one of the best entertainers wa shule, nilikuwa naimba, nilikuwa pia nacheza. Yeah, kwa hiyo nimekuja imekuwa hivyo mpaka chuo. Nimeshiriki kwenye vitu mbalimbali ukijumuisha hizi kina UN na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya continuously, sikuwahi kusizi.
Ona moyo unalipuka, maana uishi kunizugazuga, tena umegeuka Yuda, siko mikono salama. Nia yako niumie, tezo naiweka epe, maruwa nisaidie, panda palipo na pete. Kwani si tuko wangapi? Ama mimi mshika shati?
Mi mpaka nimeanza mziki ulikuwa kwenye familia yangu tayari. Babangu mzazi ni nguli wa haya mambo, of course tunajua, lakini pia mamangu mlezi alikuwepo pale, kwa hiyo alinilea kwenye misingi ya mziki sana. Yeah, kwa hiyo nilianza, of course nilianza kidogo, lakini kutokana na vile vitu kwamba bado mdogo, tuache afanye shule na nini. Yeah, kwa hiyo ikabidi nisitishe for some time, lakini pia nilivyoendelea kuwa shule nilikuwa naendelea kufanya bado. Kuna activities nilikuwa nafanya za muziki, za entertainment na vitu kama hivyo, lakini immediately nilipomaliza tu chuo mwaka jana, yeah, nikasema sasa it's time to pursue with my career.
Sio, oh, nimechoka na wewe, mapenzi yangu ya zama, kila nachofanya hakuna.
Lady Jaydee ambaye pia alikuwa kama mama mlezi, alikuwa ni inspiration. Of course najua sio kwangu tu, lakini kwa mabinti wote ambao sasa hivi wanafanya mziki au kwa wanamuziki wote, sio hapa tu TZ, lakini hata outside. Kwa hiyo kuna maisha ya mziki ambayo alikuwa nayo ambayo kiukweli wote tunajua kabisa ni mazuri, maisha ambayo hakuna drama, mziki mzuri, kila mtu anaenjoy, rika zote, unajua. Kwa hiyo everybody anapenda afikie sehemu ambayo of course yeye alikuwa amefika.
Hatua kwa hatua ngazi nazipanda, nayo makovu yameniimarisha.
Kwa upande wa Lady Jaydee, kitu ambacho nilijifunza kwake of course ni muziki. Kitu ambacho kilini-inspire kwake of course ni muziki na maisha yake ya kimuziki kwa ufupi. Lakini type of music ambayo anafanya ni ile ambayo utastick kwenye sauti tu. Hamna kuangalia sijui mimi ni best dancer, nitaua tu, mimi na muonekano mzuri sana, nitaonekana tu, video zangu zitaenda tu, mimi nitategemea sana kwenye beat za producer. Hapana, ni kustick tu kwenye sauti kwamba hapa lazima nipande juu sana, hapa lazima nishuke, hapa nitaimba tu kawaida. Kwa hiyo na mimi pia ikanijenga, hata ukiwa studio unaweka kabisa malengo kwamba hapa kitu cha kwanza nachotakiwa kukifanya kutoa audio kali kwanza, kabla ya vitu vyote, yani kabla hujawaza chochote lazima nitoe audio kali. Kwa hiyo lazima niwekeze sana kwenye sauti, nijue kabisa watu watapenda hapa nikistay kwenye, nikikaa kwenye sauti ya juu kidogo ama ya chini. Yeah.
Nadhani hamyajali maumivu yangu moyoni, na wala hampendi kwangu yatoke mazuri.
Well, alikuwa anasisitiza sana kwenye live band. Of course bendi ya Machozi ilikuwepo, kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nafanya mazoezi sana ya bendi. Lakini pia aina ya vyakula, unajua ukiwa msanii unatakiwa uonekane, uwe na kamuonekano fulani hivi. Kwa hiyo vitu vingi sana walikuwa wananishape.
Kwanza ona tunavyofanana, mpaka tabia tunavyoendana, tunavyofanana, tunavyofanana. Kwanza ona tunavyofanana, mpaka tabia.
Kitu ambacho kingine pia watu hawakijui ni kwamba mi ni msanii ambaye sio kwamba naandikiwa tu. Kuna baadhi ya songs ambazo nimeandika mwenyewe. Ukiwa msanii kwanza, zizo nyimbo ambazo zimeshakuwa released sio hizo tu ambazo unazo. Kwa hiyo kuandika naandika of course, lakini most of the times unakuta na proposiwa songs kama hii hapa, hii hapa nzuri, kaa pita hapa, na nikipita nao unakuta kweli nimeifanya vizuri sana. Kwa hiyo haina budi kukaa, sio kwa sababu eti sijaandika mimi ndio nyimbo isitoke, hapana. Lakini kuandika mimi songs naandika tu, na nadhani huko mbeleni inshallah zitakuja kutoka. Advantages zipo za kuwa msanii ambaye unaweza ukajiandikia mwenyewe. Kwanza kikubwa ni identity, kwamba watu wanakujua kabisa, wana notice kwamba hii nyimbo kaandika fulani, hii nyimbo tumesikia nyimbo nyingi ambazo of course ameandika Marioo, ameandika Amini. Unajua kabisa uandishi wa type huu, hii ameandika Amini. Kila mtu anakuwa anajua. Kwa hiyo identity kitu cha kwanza, lakini pia cha pili na ambacho ni kikubwa, una portray sana feelings zako kwa wakati huo. Leo nimepitia kitu hiki kigumu kigumu, ukakiweka kwenye maandishi ukakiimba, watu wakakisikiliza. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya advantages.